Simba ya Fadlu.
Simba hatari ya Fadlu hatari.
Bwana, tuzungumzie na hili kidogo. Vipi kwa upande wa Young Africans, mnaona wakifuzu mpaka hatua ya nusu fainali kama malengo yao?
Hawa kuingia awali ya kwanza wataingia kwa sababu timu wanazopangiwa nazo zote yani zimeshafariki, hazina yani yatima, hazina mama wala baba wanazopangiwa nazo.
Eh?
Timu wanaopangiwa nazo Yanga hazina, hawana mama wala baba, yatima.
Mzee.
Timu iliyokuwa na baba na mama mpangiwa nayo lini?
Eh?
Timu iliyokuwa baba yake anayo mama yake anayo lini imepangiwa?
Hapo ukiwa unamaanisha nini hapo?
Yani maana yake mula hamna kitu, yani sasa kama unachukua tu kitu kimeshakuoza oza, sema chukua nenda nacho.
Hiyo timu ambayo haina baba wala haina mama ndio unachokimaanisha.
Burundi
Vita
kule kuna vita, wanacheza mpira wapi?
Na mechi yao jana wametoka sare.
Na nani?
Vitalo wametoka sare.
Vita na nani?
Walikuwa wanacheza kwenye ligi.
Sawa, ndio maana nikakwambia hivi, hiyo ligi ya kwao si ya kivita vita. Si nataka timu, yani unaenda ugenini unacheza na nyumbani unakuja unacheza, ndio tunataka timu hiyo.
Kwa hiyo hii timu ambayo CBE wanaenda kukutana nao nadhani ni kipimo sahihi.
Hawa ni wageni. Hii timu ya jeshi ni wageni. Ila wanajeshi kama unavyojua Gangamala watawasumbua kidogo. Hii timu ya jeshi.
Lakini kwa toa
Unajua sisi hatujawaona, tunataka tuwaone mechi moja kwanza. Mwelekeo wake tutajua hawa wanakuja kupambana au ndio wale wale.
Lakini kwa kusema Simba anaweza ama Young Africans wanaweza kufika hatua ya kombe ya klabu bingwa hatua ya robo finali ni swala ambalo haliwezekana.
Robo finali kama kwa mpango wanaofanya huu, wakiendelea kuwateulia timu mbovu watafika robo.
Mpango upi tena?
Si mpango wa yule engineer si mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Barana.
Kwa hiyo anapiga simu tu, naomba mtupangie kidogo iliyo poa poa, hao wanani wawili kufa kufa hizo tuingie. Si mpango tu ndio tumeuona.
Kwa hiyo engineer na ndo anayepa, yani anaomba.
Engineer anapiga kula kubwa wenzie, naomba mtupangie kidogo iliyokuwa imepoa poa, msipangie ngumu kumeza. Kwa hiyo wanapangiwa iliyo poa poa, ndio maana wanashinda.
Kwa hiyo uwezo wa kupambana wao hawana.
Hawana, wapambane mwaka huu tuone.
Eh?
Mwaka huu wapambane, wakimaliza hizo nani hizo nani tembele hizo mboga mbovu hizo, alafu ngoja waingie ngumu kumeza, wakutane na nani, wakutane na nani wa hii piramidi unaona ya Misri, wakutane na Halali ya Misri, watakutana na wanaume.
Kwani Yanga akipangiwa na kina na Pyramid hauoni kama wanaweza kutoboa?
Atoboi. Akitoboa mimi nakunya babarani hapa.
Eh?
Akitoboa mimi nakunya babarani.
Yanga hii.
Atoboi Yanga hamna kitu.
Yanga ya.
Nula Aishi Manula akuruhusu bao. Aloruhusu bao kipa mwingine. Unanielewa vizuri? Yeye alimaliza pati yake vizuri akaondoka. Goli alofungwa huyu mchezaji golikipa wetu nani huyu kutoka KMC nani huyu hapa, ile goli amefungwa kiuzembe.
Kutoka KMC.
Amefungwa goli mguu uko pale pale, mwili uko pale pale. Kafungwa goli. Na mpigaji mpira amepiga mbali. Yaani ametoa, yani ametoboa sana. Yani ndio maana wanawekwa benchi kwa sababu ya uzembe kama ule.
Ubingwa msimu huu Simba upo bado?
Ubingwa uko pale pale kwa sababu tumeshinda 100%. Pointi 6 goli 7 mechi 2. Yaani na mwaka huu tuna uwezo wa kukusanya magoli zaidi ya 800. Unaona mpaka msimu unakwisha.
Magoli zaidi
800 msimu unakwisha. Na kifupi au kirefu, maana yake hivi, maana yake tutatangaza ubingwa bado mechi 6 au mechi 4 mbele.
Simba hii inakusanya ubingwa.
Simba hii hapa Mechi 6 mbele.
Mbona mnajivunia sana?
Tunajivunia kwa sababu kikosi kimekamilika.
Mimi kila siku nakwambia, lakini Ngando unajivunia sana, unatamba na Simba hii.
Nawajua, yani na wachezaji nawajua, na kuna watu wanauliza mbona Simba hii bado haijaungana? Wanataka waungane wapi? Kuungana wameshaungana kule kambini, kule nani kwenye season ndio walikuwa ungana. Yani ukisikia kuungana, ukiitwa ukija ndio umeshaungana. Umeelewa vizuri?
Kuungana?
Yani ukiitwa ukifika pale ndio umeshaungana na wenzio.
Ukifika pale Simba ushaungana.
Tayari mshaungana. Sasa kuungana gani unataka wewe waungane? Maana kuna watu wanaongea maneno ya mbambamba tu. Simba hii haijaungana bado, Simba hii wachezaji wapya wasioungana na kwa hajafika kambini. Ukifika kambini wewe umeshaungana na wenzio.
Kwa hiyo kazi yako hapo ni kazi.
Wewe kazi yako kutuonesha mpira tu, sio kuungana. Kuungana tayari. Na kama kuungana wanataka kuungana gani? Kuungana imeshaungana nchi. Yaani Tanzania bara, Tanzania kisiwani, muungano. Tayari wameshaungana. Sasa kuungana gani wanataka wao Simba aungane? Na kama wataungana, maana itakuwa balaa. Hii tu hajaungana kama wanavyodai wao, mtu anakula 4 anakula 5. Umeona vizuri? Haya, je, wakishaungana sitakuwa kiama hapo? Watu watakuja kupigwa mpaka 30 hapo.
Simba hatari.
Watu watakuja kupigwa?
Watapigwa hata goli 30 hapa. Hatari ile.
Bwana, tuangalie sasa katika ligi kuu Tanzania bara. Simba anaongoza akiwa na magoli 7 lakini alama 6. Wapinzani wenu ndio mechi yao ya kwanza wameanza na magoli 2. Hili unalizungumziaje mzee wangu Mando JR?
Tayari imeshajionyesha sasa mwaka huu tunachukua kikombe mapema. Kwa sababu wale wakozungumza sema ligi haijaanza bado, si wenyewe wenye ligi yetu tujaanza, wameanza goli 2 kumfunga Kagera. Tena magoli ya Tigo Pesa. Magoli yao ya Tigo Pesa ya mipango mipango tu. Wanafanya mipango mipango yao, unaona bana, mpaka inakamilika. Na daraja mwaka huu. Unaona bana, anacheza ligi kuu. Tayari wameshaanza kumdhamini GSM. Maana yake wanawaambia bana, tumekuja kudhamini, tunavyokuja kucheza utuachie. Tulikuja kudhamini, tukuja kucheza na Simba, Yanga na Pamba, utuachie.
Kwa maana hiyo Yanga ana pointi zake 6 nyumbani na ugenini.
Kwa Pamba tayari. Kama yeye kweli anapenda kudhamini, kwa nini asidhamini Pamba kipindi ya daraja ya kwanza? Asidhamini daraja ya kwanza. Yes, anadhamini vilabu. Dhamini daraja ya kwanza. Mbona unangoja ipande juu? Unajua sasa mimi nikipanda juu na mimi nashiriki nao, ngoja niwadhamini ili waniachie. Ndio mpango uliotengenezwa huo. Na TFF wawe makini. Bodi ya ligi iwe makini. Hawa mabwana kila timu inayokuja wakiona wanaidhamini ili washinde kirahisi.
Lakini pia kingine mbali na hapo, unazungumziaje hii swala la timu moja kudhamini zaidi ya vilabu vitano?
Hili ndio swala hili ndio tunaipigia kelele mashabiki, haswa sisi wa Simba. Mshabiki wa Yanga ili hawezi kupiga kelele kwa sababu ana manufaa nalo. Sisi hatuna manufaa nalo kwa hilo. Kwa hiyo sisi swali tunakeleka sana washabiki wa Simba, inatuuma na tulali usingizi. Kwa sababu yeye tulijua vilabu 10, sasa ameongeza 11, ameidhamini Pamba, Pamba ya Mwanza ameidhamini. Anaidhamini, anailipa hela. Maana yake hela ile anawaambia nimekuja kudhamini nini, msinisumbue ninavyokuja kukutana sisi.
Ala. Hiyo ndo tafsiri yake.
Ndio tafsiri yake.
Bwana, turejee sasa Simba kimataifa. Hakuna mpaka hatua gani ya klabu bingwa, klabu kombe la shirikisho barani Afrika?
Sisi mwandishi hapo tumefurahi sana kutujibu, kutuuliza swali. Sisi mwaka huu tunachotaka sisi tuchukue moja kwa moja kikombe hiko cha Afrika. Shirikisho la barani Afrika tunachukua moja kwa moja kwa sababu kutuzuia hayupo kwa Simba hii. Simba hii wa kutuzuia hakuna.
Mbona kama mnajiaminisha hivi wakati mbele yenu mna kipimo kigumu kweli kweli dhidi ya Al Ahli Tripoli?
Sasa kipimo kigumu, amewahi kufika finali lini? Finali kafika lini wewe timu unayosema wewe Tripoli ya Libya? Imefika lini finali shirikisho?
Unajua Mando bwana, wewe tuongee mpira unajua. Shirikisho unajua yule bwana anapiga mpira yule.
Kupiga mpira hata mtu asojua anapiga tu. Ila kwenda kucheza mpira kwa kuelewana, kwa kupiga pasi kama Simba anavyopiga pasi. Simba anajua anapiga pasi mpaka 800 mpaka 6000. Pasi 800 mpaka 6000 anapiga Simba. Wewe jana ukuona pale?
Pasi 800
mpaka 6000
anapiga Simba.
Wewe jana hujaona?
Hatari.
Zilipigwa pasi pale mpaka watu walichanganyikiwa. Watu walipiga kelele mpaka kocha wa Ibenge wa timu ya ile Sudani akawa anapiga makofi sema Simba hii sijai kuiona.